Ambapo ni uwanja ambao utakuwa mwenyeji, ni kati ya nyuga ambazo zitakuwa zinaandaliwa ule mchuano ambao tunasema CHAN. Na Kevin anapenda kuzungumzia sana infrastructure. Guza.
Na feel tunafaa ku quicken things ama kuharakisha. Ukijaribu kuangalia kiwanja ina take time pia before ikuwe standard ya kutumika ama nini. Ukiangalia ishachimbwa na inahitaji muda itandazwe pia nyasi imee. Ukiangalia terraces bado pia hazijatengezwa na ndio uwanja ambao tunategemea tu kwa ambao utakuwa tayari. Ule wa Furaha hatujui iwapo itakuwa tayari, lakini nafikiria inafaa wa style up ama waharakishe ndiposa tufikie hiyo wakati ambao tulipewa tuandae. I think ni mwezi wa 10 iwapo Mwezi wa
Mwezi wa 9.
September.
9, eh. So kama tutajipanga pia kiwanja kitakuwa tayari. So ni upon contractors na government ama wenye wako involved waharakishe ndiposa kiwe tayari, la sivyo tutakuwa tunapoteza pia kuandaa michuano kama hii na ambayo tunafaa kuiandaa hapa nyumbani.
Ndio.
In 6 months time tutakuwa tayari?
Sidhani kama tutakuwa tayari. Ningependa sana kuona serikali ndio inafanya kazi nzuri, lakini ningependa kuona viwanja viwili vitatu vikiundwa hivi.
Ndio.
Si kiwanja ya Bukhungu peke yake. Ningedhani ungeunda viwanja vingine viwili vitatu, nadhani ingekuwa step in the right direction, but sidhani kama tutakuwa ready by hiyo September.
Guza, unataka kuzungumzia haya.
Nilimsikiza Fernandes Barasa akisema kwamba huu uwanja anapania uwe tayari by June na nika smile tu kwa maana najua kazi ambayo imebaki kufanywa kwa huu uwanja ni kazi mingi. Terraces hazipo, drainage bado hazipo, ndio wameanza kuchimba ingawaje pesa ziliwekwa pale, waliweka government, county government pamoja na national government waliweka almost 800 million. Tuna hope ile pesa itaenda pale ifanye kazi ambayo inatakikana, lakini kusema kwamba itakuwa ready by June, hiyo sidhani kama walikuwa ukweli kabisa, hiyo walikuwa wanatupea hopes. Tunaomba tu kabisa wasitu let down, wasipatwe flat footed kama vile walipatwa wakati mwingine ambao tumepewa nini ya kuhost CAF, not CAF but CHAN, alafu tukanyang'anywa na CAF.
Kanyang'anywa
So naomba tu this time round hatutapatwa flat footed kama vile tulipatwa, kwa sababu lazima iwe international standards.
Na pia ni moja kati ya zile nyuga ambazo zitakuwa zinaandaa zitakuwa zinazingatiwa kuwa wenyeji wa ile 2027 Africa Cup of Nations.
Kabisa.
Yeah.
Cha tuone kama within 3 months itakuwa unga umekamilika, sababu viti bado hazijawekwa na zile nyasi lazima pia ziwekwe.
Ziwekwe.
Shughuli ya ile ambayo tunasema drainage, VIP ambayo ni presidential
Mpaka zile stima, zile floodlights zile za kucheza mechi usiku, hakuna kitu ambacho kimefanywa. Kwa hivyo ukiangalia ile kazi ambayo imebaki pale ni kazi mingi sana kuliko ile kazi ambayo wamefanya.
Ndio kubwa zaidi.
Kwa hivyo kusema kwamba kwa miezi 3 kwamba itakuwa tayari, labda wakuwe na manpower ambaye iko hali ya juu sana.
Manpower ambayo itakuwa hali ya juu. Sababu kuna presidential box lazima iwekwe, sijui wapi lazima kuwekwe, barabara lazima itengenezwe, lakini bado ni CHAN ambao ni wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi
Yeah.
Ligi za
za humu Afrika.
Nyumbani. Yeah.
Kwa hivyo huenda hatuoni, wataona wachezaji ambao wale ambao ni wa tajriba ya juu wakicheza kwenye michuano ile.
ligi za humu nchini.
Tuangalie.